Hiyo kweli itawaweka huru.
Lazima uwe kiongozi mwenye maadili, sio unaushusha hadhi ya uongozi, na hasa kama umesoma katika darasa hili.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Mambo ya thamani kimaadili. Mambo ya thamani kimaadili. Kiongozi lazima awe na maadili mema. Mambo ya thamani kimaadili. Uongozi lazima uende na maadili. Morals. Uwe na ushuhuda mzuri. Kiongozi hatakiwi kuwa mtu ambaye ananyoshoa nyoshoa vidole kwa sababu hana ushuhuda mzuri. Nilisema hapa siku moja, siku kwenye kitabu gani kwa nafundisha, nikasema unahubiri ukinyanyua tu mdomo usema jamani haleluya, watu Jamani njoni kwa Yesu. Yesu anaweza. Maswali, maswali. La. Kiongozi hatakiwi kuwa mtu ambaye atawekewa maswali na kunyoshewa vidole. Maadili yako lazima yawe mema. Kuongozana na watu ambao wa jinsia tofauti, tena katika mazingira tatanishi. Kiongozi lazima ujilinde, lazima ujue hata kula unakula wapi, hata soda unanywa soda wapi. Sio kila mahali tunajua sisi jamani tuko huru katika Bwana. Haleluya. Unaingia baa, sema mimi naingia zangu baa, mimi siogopi bwana. Kwani mimi nakunywa bia? Kwani mimi nakunywa pombe? Mimi najinywa soda yangu. Unaingia zako baa pale unajiagizia soda. Ni kweli hujanywa, lakini umeleta maswali. Kuna wengine wakikuona tu baa hawataangalia nini kiko mezani. Kitendo cha wewe kuwa baa, jamani huwezi kuamini. Nini mpendwa? Yaani kwa macho yangu nimemkuta mchungaji kakaa baa. Mnaiwezekani bwana. Mchungaji unamfahamu huyu? Yaani baa kabisa. Yaani nakwambia kwa macho yangu. Yule wa kwanza aliishia tu pale kwamba huwezi kuamini mchungaji wetu nimemwona baa. Huyu wa pili anapopeleka hiyo taarifa inabadilika. Kila inapokwenda inaongezwa chumvi. Huyu wa pili anasema nakwambia nimemkuta mchungaji kakaa baa, yaani mabia nasikia amemzunguka meza nzima. We, kweli? Hivi kweli mchungaji wetu anaweza akafanya hivyo? Ndio habari hizo. Habari ndio hiyo. Atakayepokea watatu hataishia kwenye baa na chupa, naye anajiongezea kasolti. Nasikia mchungaji wetu amepatikana baa, yani nasikia mabia yamemzunguka huku pembeni. Sasa je, wasichana hao wamemzunguka kila kona, kaongeza ya kwake. Huyo naye akienda kwa wanne anasema nasambia kakutwa baa tena machupa yamemzunguka, alafu nasikia wasichana wamemzunguka tena wanamwegemea, wengine sijui kifuani, wengine sijui wapi. Chumvi. Kwa sababu gani? Huyu mtu hakuzingatia tu kitu kimoja kwamba hii soda nainywea wapi. Inaweza kuwa ni soda ile ile lakini ikakuchafua. Ndio maana kiongozi lazima ujiadhari na mambo kama hayo. Maneno unayoongea hayapotei. Neno lolote ambalo kiongozi akiongea watu wanalishika hata kama anatania. Juzi juzi hapa nilisikia kiongozi wetu mmoja ametaja mambo, alafu baadaye watu wakashika lile, ingawa ilikuwa ni la utani, watu wakalishika hilo, likaandikwa kesho kwenye magazeti. Alafu akarudi sasa, jamani nilikuwa natania jamani, ilikuwa ni utani tu. Utani saa ngapi watu washashika? Kitu kinachotoka kwa kiongozi bwana hakitaniwi. Ndio maana unapokuwa kiongozi usiwekeweke mambo ya utani.
Kwa sababu watu wa kule chini hawatachukulia kama utani. Watu wanauelewa tofauti. Wewe unaongea utani, wala wanachukulia kweli. Lazima uwe na maadili mema, morals, uwe mtu wa kuigwa. Mfano, kiongozi hatakiwi kula kula ovyo barabarani. Ushaona viongozi wanaokula mahindi barabarani? Unakutana na kiongozi, huu muhindi laini. Hebu nitafutie laini laini moja hapo. Na suti yake safi na tai safi na simu lake la bei mbaya, afu na muhindi hapo pembeni. Anakula huku makapikapi yamezambaa kwenye ndevu, utafikiri mamvi nini. Nakutana na wapendwa baba, mpendwa vipi? Au unakutana anakula mua. Kang'ang'ana na mua barabarani, michirizi, maji yale yanadondoka. Anakula mua. Mpendwa, anajua hii ndio afya bwana. Hata mwalimu alisema matunda haya. Mpendwa vipi? Anakatia kipande. Karibu. Sasa ukiangalia aliyekupa mwenyewe mchungaji. Sasa nikimkatalia hapa mchungaji ataniona kama nimedharau. Unamuingiza mwingine kwenye jaribu. Kuta mama watu sasa amepewa mua. Kapewa mua na kipochi hapo safi. Anakula, watu wanasema huyu mama vipi na mua huu? Kumbe kapewa na kiongozi. Unakula kula ovyo barabarani. Haya sio maadili. Kiongozi hatakiwi kula barabarani. Kiongozi hatakiwi kula kula ovyo barabarani. Kwenye magari humo mnasafiri. Wewe kama kiongozi tutataka kuona uongozi wako mpaka kwenye mabasi. Sio umefika Chalinze mahindi umechukua. Umefika Morogoro mua umechukua. Umefika wapi sijui leta na huo mkate, mara umekula. Dakika mbili tu, jamani dereva naomba simamisha. Nini pastor? Mtumishi wa Mungu vipi? Ah, dereva naomba tusimamisha. Lazima uwe kiongozi mwenye maadili. Sio unaushusha hadhi ya uongozi. Na hasa kama umesoma katika darasa hili. Hatukutegemei kukuta na kula kula ovyo barabarani. Siku nikikukuta na kula kula ovyo barabarani huko na kunyang'anya mua huo mbele za watu, nakwambia na kile cheti cha uongozi rudisha. Una sifa ya kuwa kiongozi. Alafu viongozi wengine hasa wanaume, viongozi wengine wanashusha hadhi yao ya uongozi. Unakuta kiongozi yuko barabarani anajisaidia barabarani, wamama wanapita, wasichana wanapita pale, hana wasiwasi, kageukia huku anajisaidia. Ukimuuliza vipi, kwambia haya mambo ya kawaida bwana, kwa nini usifanyie? Unajua kuna ile ya dharura, umeshikwa, lakini pia hata kama umeshikwa unaangalia na wapi huko. Naangalia. Kuna kiongozi mmoja alikuwa wanaongozana na kwaya yake, si wanaenda wapi, wanatembea kwenda huko. Anafika mara, nyinyi wa binti, hebu tangulieni hapo. Kwani vipi pastor? Tangulieni bwana, nataka kujisaidia. Hayo sio maadili. Hayo sio maadili mema. Unageuka hapo unaanza kujisaidia barabarani. Tena sehemu zingine, wakati mwingine mahali pengine pameandikwa marufuku, alafu na wewe unajisaidia. Kule Mwanza siku moja tulikuwa tunaenda kwa wakimbizi. Ukivuka ile feri ya Mwanza kunatokezea pale kwenda Sengerema, kuna mahali ukimaliza tu kuvuka kuna kibao kimeandikwa na halmashauri, ni marufuku kujisaidia au kuchafua mazingira hapa. Sasa tulikuwa na mchungaji mmoja kutoka Mwanza kwenye timu yetu tunaenda naye. Yeye kafika pale, hata unajua hata Watanzania wengi hawapendaga hata kusoma soma ama vibao si matangazo nini. Hata alijui liko wapi. Tangazo liko hapa, analipita anasogea pale. Akaenda kujisaidia. Watu wanapita, wana timu tuliokuwa nao, wala hajali. Sasa wale kumbe kuna mgambo pale wa halmashauri. Kwa sababu anatafuta hela, faini yake ni 20,000. Kwa hiyo unapoongea sogea tu kujisaidia wanafurahia. Kwa hiyo jamaa akakaa nyuma pale. Anangojea umalize. Mtumishi wa Mungu amemaliza tu. Anaambia mzee, hebu soma hapo. Nini? Anasoma, ni marufuku mtu yoyote kujisaidia au kuchafua mazingira haya, ukikutwa faini 20,000. Mgambo wala ongea, anamwambia mzee umesoma? Haya, 20,000. Ah, sasa mimi nilikuwa sijajua. Ah, kibao ndio hichi hapo. Ah, bana haiwezekani. Sema anapiga filimbi, mara wametokea sungusungu wale. Shika jamaa yule, peleka huko. Tulikuta jamaa kashawekwa selo kule.
Ndio tunapata taarifa, tunamsubiri kwenye gari hatumuone. Kufuata kule, vipi? Mtumishi wa Mungu vipi? Ah bwana, niko huku. Kwani umefanya nini? Ah, mtumishi wa Mungu, Ibilisi amejiinua. Ibilisi amejiinua vipi jamani? Unajua vitu vingine shetani tungekuwa tunamuona, anaenda kwa Mungu anakataa, kunamwambia mzee, unanisingizia bwana. Mungu pale mimi amenisingizia bwana, eti ananiambia nimejiinua pale. Ah, mimi sio mwenyewe pale. Wewe mwenyewe tu. Ikabidi tumlipie yule bwana 20,000. Tukaandikiwa na risiti. Jina lako nani? Jina langu naitwa sijui mchungaji nani. Kaandikwa pale mchungaji fulani fulani fulani. Kiasi cha shilingi 20,000 kwa ajili ya kuchafua mazingira. Yaani ni aibu hata kufaili risiti kama hiyo. Unafaili risiti ya mtumishi wa Mungu ambaye amekamatwa kwa kuchafua mazingira. Aibu kubwa. Si ni kweli? Jambo la 12, kukua. Na uthibitishe kufanyika bora kila siku. Kukua. Upende kujifunza na kubadilika kutoka hatua ya chini kwenda hatua ya juu. Soma vitabu, sikiliza watumishi wa Mungu mbalimbali, jiendeleze kielimu na kadhalika. Soma kama ni vitabu, soma kama ni vitu fulani, soma, jiendeleze. Vitabu vingi vinauzwaga hapa na sehemu zingine unakuta mtu anakuja anaangalia tu. Tena hasa kama kikiwa hakina picha yote pale juu. Anaangalia. Fungua fungua ndani kama kuna picha hamna. Funika, anaondoka. Usomi, soma. Unataka kukua? Unataka kufika hatua juu? Soma vitabu. Watanzania hawapendi kusoma vitabu. Juzi nilikuwa naongea redioni nikasema, ukitaka kujua Watanzania sio wasomaji wa vitabu, wewe panda basi lolote kutoka hapa kwenda mkoani popote. Alafu hesabu wangapi wanasoma vitabu kwenye basi. Unaenda Mbeya, panda basi la Mbeya. Mchungaji, kesho naenda Dodoma. Ingia kwenye basi au niambie leo umetoka Dodoma, nani watu wangapi kwenye basi uliokuwa umepanda walikuwa wanasoma vitabu leo? Sio Watanzania. Hamna. Watanzania wengi wanapenda sherehe na starehe. Vitu viwili hivyo. Sherehe, starehe, luxuries. Ndio maana hata ukija kwenye maharusi, harusi inafungishwa inagharimu milioni 30. Harusi ya siku moja. Alafu ukishamaliza harusi, bwana harusi baada ya wiki hana unga. Unga wa ugali hana. Lakini anakuambia nilikuwa na harusi, nakwambia kwenye harusi yangu milioni 30. Ndio hivyo tu. Hela zinanunuliwa vitu vingine lakini sio kununua kitabu. Unaingia kwenye basi, watu hawatauliza vitabu, watauliza, bana, hiyo TV inafanya kazi? We konda, hiyo video hiyo nauliza, hiyo video inafanya kazi? Konda anasema eh. Sasa mbona unashangaa shangaa uwashi? Unasubiri nini? Anambia nilikuwa nasubiri tufike mahali fulani. Haya, tuwekee Rose Muhando au tuwekee Kinigeria. Ndio mambo atakayoulizia hayo, sio kitabu. Lazima ukitaka kukua lazima ujiendeleze. Tuko pamoja mpaka hapo? Lazima ujiendeleze.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.